Simba na anasahau kwamba kama wangeamua kutoa penalty pia wangekuwa wameidhulumu Yanga kwa kutoa maamuzi ambayo yalikuwa yastahili Simba kufanya nini? Kuyapata, si ndio? Kwa Haji mara nyingi anakuwa anataka ile nini, anatafuta popularity. Unajua siku hizi pia yuko kwenye social media mara nyingi, si ndio? Kwa anajua, kwa sababu mimi lazima niseme ukweli, kwa sababu mimi nina YouTube channel, sio? Kwa makelele ya Haji, ukiposti video ya Haji na makelele yake inakuwa na likes nyingi. Umeelewa? Watu wengi sana wanakuwa wanaiangalia. Kwa hiyo kashaona hiyo opportunity. Umeelewa eh? Sasa basi aitumie vizuri kuliko kwenda kuwadhihaki watu, kwa mfano kama ambavyo anawashambulia waamuzi hapo, sidhani kama ni fair.
Okay.
Wakati wewe jiulize, kwa mfano katika mechi iliyochezwa yote ile, Haji peke yake ndio anaona kwamba waamuzi wamechezesha vibaya. Dunia nzima watu wote, yani watu wote, of course muelewa ile, watu wote wakuona waamuzi.
Okay. Labda Shafi, katika vitu ambavyo criteria ambazo zinatumika hiyo ulivyozisema, kipengele cha kunufaika kipo,
Cha?
yani whether umeshika kwa bahati mbaya au kwa makusudi au mkono wako kwenye eneo sahihi, ulinufaika na tukio au haukunufaika na tukio?
Ndio maana nimekutajia yale mazingira ambayo yanakupelekea wewe kuconsider. Umeelewa? Kabla ya kufanya maamuzi, unaangalia mazingira yalivyokuwa. Kuna mtu ambaye ananufaika kweli, unamwona mtu kahamisha mkono kwamba
Kwa sababu unaweza kuwa sawa umeshika kwa bahati, lakini ulichofanya umetumia kiungo si sahihi afu umenufaika.
Mimi labda nizungumze kidogo Alex.
Sijui umenielewa? Yaani umetumia kiungo ambacho hakiruhusiwi kwenye mchezo alafu umenufaika kimchezo. Hii imekaje? Ndio maana nikajaribu kidogo kwenye ufafanuzi.
Ndio narudi mimi naungana na Shafi pale kwenye maamuzi ya kuruka kininja alivyoruka Kevin Yondani. Ile pale mwamuzi angeweza kuamuru iwe penalti. Umeelewa?
Endapo ingetokea contact sasa.
kama ingetokea contact.
Contact sasa.
Kutokana na aina ya urukaji aliyokuwa nao. Lakini kwa vinginevyo mimi naona hakukuwa na madhara kiasi hicho cha kumlaumu sana mwamuzi. Unajua yeye Haji, lakini anasahau kwamba mwamuzi sio kama yeye. Yeye kaiangalia hiyo video, kairekodi, kaiangalia usiku kucha, leo kaenda kuitisha press. Lakini mwamuzi aliona kwa mara moja lile tukio. Kwa hiyo hata maamuzi yake yalikuwa ni ya pale pale. Labda angepata nafasi na yeye ya kukaa au kungekuwa una ile application ya video technology ingekuwa applicable kwenye ligi yetu, labda tungeweza kusema kwamba mwamuzi naye alikuwa na mapungufu yake.
Unasema au kukujibu swali lako Lambano, wakati nazungumzia issue ya intentions, ndio? Umeruka juu kwa mfano unataka kuanguka chini. Hivi na mpira uko ardhini. Umeelewa? Si umeruka juu alafu unaanguka chini, sema nyingi inatokea uwanjani. Wakati unaanguka chini unafanyaje?
Inatokea mpaka dondoka chini.
Na mpira uko chini.
Lazima unyanyuka.
Yaani unafanya hivyo, unapiga uso chini. Si mikono inatangulia kwa ajili ya kuna nini?
Lazima mikono ndio ukipiga uso maana yake umekosa balance ya kukaa vizuri, lakini vinginevyo yote lazima mikono ifike.
Umeelewa? Sasa mikono ifike. Kwa hiyo unapoondoka mara mpira uko chini unaushika wakati unaanguka. Mazingira unakuwa umenufaika au ni mazingira yametokea umeushika katika maeneo, katika mazingira ambayo hukuwa umedhamiria kushika au mpira kuugusa mikono. Umeelewa vizuri? Kwa ndio tunachokizungumzia kwamba ukiangalia hizo incident zote sio kwamba wale walinufaika kutokana na matukio yalikuwa yanatokea, bali yalitokea kwa bahati mbaya wakiwa katika mchakato wa kucheza mpira.
Na kusoma.
88.5.